Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe ni wewe Bwana, umenitoa mbali, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, wewe ni wewe Bwana, sina mwingine, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, wewe ni wewe Bwana, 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 Bwana ni wewe Bwana, umenisaidia, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, wewe ni wewe Bwana, tumaini langu ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, wewe ni wewe Bwana, unastahili, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Amen. Patie Bwana Yesu makofi mazuri, umebarikiwa sana. Amen. Kwa dakika tulizo nazo tunamshukuru Mungu katika jina la Yesu. Tunataka kufanya maombi ili tukaweze kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. So tutafanya maombi kisha baadaye tuweze kuingia katika ibada ya maabudu tunapoenda kumwabudu Bwana katika jina la Yesu. Weka mkono juu, sema haleluya. Weka mkono juu, sema haleluya. Sema nimebarikiwa na niko tayari kuinuliwa siku ya leo. Sema amina. Wangapi wako tayari kwa sababu ya mabadiliko? Amen. Kuna mabadiliko ambayo inaenda tendeka. Nataka nikuongeze ongoze tu pia kwa maombi kiasi, tukaweze kukiri na kutangaza mambo kadhaa, kisha baadaye tukaweze kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma kitabu cha Luke chapter number 22. Luke chapter number 22 verses number 1. Tunafanya maombi. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka ujadharau, ni kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, Sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Ombi la kwanza ambalo nataka tuombe sasa hivi ni yeyote wanayetafuta kukufanya mabaya ama kukutenda mabaya. Dunia tunayoishi kwa sasa, watu wanatafuta kutenda watu mabaya, watu wanatafuta kufanyia watu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Balaki aliona wana wa Israeli wanafanya vizuri, alitafuta kuwatenda mabaya. Wakati Farao aliona wana wa Israeli ni wengi, alitafuta kuwatenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ndugu za Yusufu waliona Yusufu anafanya vizuri, walimtafuta kumtenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Abel aliona Kain, wakati Kain aliona Abel, ni hivyo anafanya vizuri, alitafuta kumtenda mabaya. Wapendwa, dunia tuliyoko imejawa na watu ambao hawataki kukuona ukifanya vizuri, hawataki kuona ukiendelea, hawataki kuona biashara yako ikifanya vizuri, hawataki kuona ukifanya vizuri. Leo hii watu wanataka wakuone ukilia, hawatashughulika na wewe. Watu wanataka wakuone uking'ang'ana, hawatakuwa na shida na wewe. Mioyo yao haitakuwa na shida. Wakati watu wanapata ripoti mbaya kukuhusu, haisumbui mioyo yao. Ni furaha ya watu, ni furaha ya watu wasikie umefutwa kazi. Ni furaha ya watu wasikie mambo haiendi vizuri kwako. Ni furaha ya watu wasikie vitu imeharibika kwako. Hiyo ndiyo maisha ambayo watu wanataka. Kwa sababu ya hiyo, Biblia inasema Matendo ya Mitume 12, Herode akanyosha mikono yake akamuua Yakobo, na alipomuua aliua baba ya mtu, aliua mtoto ya mtu, ndugu ya mtu, mme wa mtu. Na Biblia inasema ya kwamba wengine wakafurahi. Bwana asifiwe. Mtu akauawa, wengine wakafurahi. Hii ndiyo dunia tuliyoko siku ya leo. Watu wakisikia kibaya juu ya mtu, hiyo ndiyo furaha yao. Watu wakisikia umepata ajali, hiyo ndiyo furaha yao. Watu wakisikia we ni mgonjwa, hiyo ndiyo furaha yao. Watu wakisikia umejawa na madeni, hiyo ndiyo furaha yao. Lakini watu hawataki kusikia unafanya vizuri, na watu wakisikia unafanya vizuri wanakupangia mabaya, wanaanza kukuharibia jina, character assassination, wanakuharibia jina, wanakusemanga, wanatafuta namna ya kukuweka chini, wanatafuta namna ya kukuangamiza. Lakini wakisikia mabaya juu yako, mioyo yao inafurahi. Wakisikia mazuri, wanatafuta namna mpaka wakuweke chini. Kwako wewe haitafaulu hiyo katika jina la Yesu. Kwako wewe haitafaulu katika jina la Yesu. Kwako wewe haitafaulu katika jina la Yesu. Wanaongojea wasikie habari mbaya juu yako wafurahie, na tangaza haitafanyika. Natangaza itafanyika, natangaza itafanyika, natangaza itafanyika, natangaza itafanyika. Wanaongojea ufutwe kazi, hautafutwa kazi. Wanaongojea biashara ianguke, haitaanguka. Wanaongojea uwe mgonjwa, hautakuwa mgonjwa. Wanaongojea utolewe, hautatolewa. Wanaongojea ufe, hautakufa. Wanaongojea upate ajali, hautapata ajali. Wanaongojea ulazwe hospitali, hautalazwa hospitali. Nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, Nasimama kutangaza wanaokutafuta kukuweka chini, wanaotafuta kukuangamiza, wanaotafuta mabaya juu yako, hawatafaulu, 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 hawatafaulu. Sema amen. Walikuwa wakitafuta namna ya kufanya nini? Ya kumuua Yesu. Yesu amewafanyia nini? Yesu ameponya wagonjwa, Yesu ameinua maisha ya watu, Yesu amefanyia watu mambo mazuri. Hiyo sasa ndiyo inayowasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usimame tuombe hiyo ombi. Mtu yeyote, kwa sababu unafanya vizuri, anatafuta namna ya kukutenda mabaya. Tunataka tuombe na tutangaze, haitafaulu. Watu wanatafutwa kwa siri, watu wanatafutwa kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita ulisikia ushuhuda, ulisikia wakati Mungu alikuwa anafanya kazi. Kuna maroho zilisema hatutaki kanisa hii iendelee, na kwa nini inakuwa na watu? Yaani kuna mtu anajiuliza kwa nini kanisa watu wako wengi? Ni nini hiyo? Bwana asifiwe. Lakini kuna miaka mbili hiyo ilipita, 23, 24, tukipitia mabaya, watu walikuwa wanacheka, watu walikuwa wanasherekea, watu walikuwa wanafurahia. Bwana asifiwe. 2025 tunapitia mazuri, watu wanakashangaa kwa nini mnaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na watu wengi, na hawa ni watu walio karibu na sisi ambao kwa mioyo wanatafuta mabaya juu yako. Biblia inasema walikuwa wanatafuta kumuua, sijui wanatafuta kukufanya nini. Iko dada mmoja ambaye aliungana na sisi, sasa kwa ploti anayoishi kuna mambo mengi. Sasa walifanya vile walifanya, akaanguka, akavunjika. Na ukimuuliza vile alianguka hajui, anasema tu mimi niliona giza nikaanguka na mguu ikavunjika, akawekewa plasta. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba na yeye kwamba na yeye wiki hii nikamwambia hii plasta tunaitoa kwa jina la Yesu, maana hii ni shambulizi. Hiyo plasta aliambiwa itakaa miezi ngapi? Mitatu. Ndio kama zako mwambie kama si 3 weeks ni 2 weeks. Bwana asifiwe. Tulipokuwa tunaomba na yeye wakasema tunataka bwana yake, na sasa njia ya kupata bwana yake tunataka kumwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu hawafurahi huko na bwana mzuri. Kuna watu hawafurahi huko na bwana mzuri. Kuna watu hawafurahi huko na bibi mzuri. Kuna watu hawafurahi huko na watoto wazuri. Sasa mtu anaona bwana wenyewe, sasa kaona dawa ni tupige huyu bibi. Wakaanza kumfanyia mazingaombwe yao, wakaanza kumfanyia vitu ili waweze kumwondoa. Wakasema tunamtaka mume wake na huyo tutamuua. Nikasema kenye mnatafuta juu yake leo imefika mwisho katika jina la Yesu, hamutafaulu. Na hivyo ndivyo kuna mtu anakuona kwa siri vile unavyofanya kazi vizuri, hajakuambia, lakini kutembea kwake kwa kazi yako ni namna anatafuta za kukuweka chini. Nikawauliza, mniambie vile mmefanya. Wakasema kwa mlango ya nyumba yake kuna madawa ambayo tumeweka, tumewafunga kabisa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na atukuzwe Mungu ambaye alitusaidia kwa neema yake akafunguliwa na hata plasta ikatolewa. Plasta ilipotolewa, mwenye kuweka hiyo shida akakutana naye akamwambia, si plasta alikuwa nafikiria itakaa miezi mitatu. Inua mkono juu tuseme, vile mnafikiria haitakuwa hivyo, vile mnaniwazia haitakuwa hivyo. Yaani kuna watu wanafikiria utakuwa mgonjwa miezi 6. Tulifikiria atakuwa mgonjwa mwaka mzima, tulifikiria atakuwa mgonjwa miezi 6. Natangaza vile watu wanafikiria na kuwaza juu yako, haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo. Sema katika jina la Yesu. Watu wanafikiria utakaa kwa shida siku ngapi? Ndio kama zako mwambie natoka kwa hii shida. Unatoka kwa hiyo shida, unatoka kwa hiyo hali, unatoka kwa hiyo hali, unatoka kwa hiyo hali, hali ya kung'ang'ana, hali ya kung'ang'ana. Mwenye anafikiria Utakaa zaidi na kutoa na mapema, na kutoa na mapema. Maandiko inasema ya kwamba walikuwa wanatafuta njia ya kumua nani? Yesu. Tunataka tutangaze kila njia inayotafutwa haitafaulu. Haleluya! Kila njia inayotafutwa ya kukuweka chini haitafaulu. Kila njia inayotafutwa kinyume na huduma hii haitafaulu. Weka mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kukiri neno lako juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, wanaotafuta kunitenda mabaya hamtafaulu, wanaotafuta kuniangusha hamtafaulu, wanaotafuta kuniweka chini hamtaniweka chini, wanaotafuta nifutwe kazi sitafutwa kazi, wanaotafuta nichanganyikiwe sitachanganyikiwa, wanaotafuta niwekwe chini sitawekwa chini, wanaotafuta nifilisike sitafilisika, wanaonitafutia mabaya, wanaonitafuta kwa mabaya, kunitenda mabaya, natangaza hamtafaulu kinyume na maisha yangu, hamtafaulu kinyume na huduma hii. Sema kila njia, sema kila mbinu, kila mamlaka inayotafutwa kupigana na huduma hii, kutenda mabaya katika huduma hii, sema haitafaulu, sema haitafaulu, sema haitafaulu. Haya, anza kuomba, anza kuomba, weka mikono yako pamoja, anza kuomba, anza kutangaza, wanaonitafuta kwa mabaya hamtafaulu, hamtafaulu. Walitafuta namna ya kumwangamiza Yesu, walitafuta namna ya kumuua Yesu. Katika jina la Yesu, kila mbinu inayotafutwa ya kukuhangaisha haitafaulu. Mbinu ya uchawi haitafaulu, mbinu ya uganga haitafaulu, mbinu ya majini haitafaulu, mbinu ya ushirikina haitafaulu, mbinu yoyote ya kukuweka chini haitafaulu, mbinu yoyote ya kuweka huduma hii chini haitafaulu, mbinu yoyote inayotafutwa kinyume na huduma hii natangaza itafaulu, natangaza itafaulu, natangaza itafaulu, natangaza itafaulu, natangaza itafaulu katika ulimwengu wa kiroho, natangaza itafaulu, natangaza itafaulu, natangaza itafaulu. Maandiko inasema wakuu wa makuhani na makuhani walikuwa wanatafuta namna ya kumuua. Ni namna gani inatafutwa? Ni akina nani wanatafuta namna ya kukuangamiza? Ni akina nani wanatafuta namna ya kukuangamiza? Ninainuka kinyume nayo na kutangaza hawatafaulu, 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 hawatafaulu katika jina la Yesu, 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 hawatafaulu katika jina la Yesu. Kila mbinu inayotafutwa, kila namna inayotafutwa ya kukuangamiza, ya kukupiga kibiashara, ya kukupiga kimaisha, nasimama kutangaza haitafaulu, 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 haitafaulu. Kila mbinu mbadala ya kukuangamiza haitafaulu, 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 haitafaulu kwa jina la Yesu. Washindwe wanaokutafuta kwa mabaya, washindwe, waanguke, walemewe, waishiwe na nguvu wanaokutafuta kwa mabaya katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa baraka. Ye kama